Lakini miongoni mwa tofauti zao, bal man khalafahu, mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana min a'da'i llah, atakuwa miongoni mwa maadui wa Allah wa awliyai shaitan, anakuwa na miongoni mawali wa nani? Wa shaitani. Wewe unaenda kwa wali sharifu awaswali, yani ukiwafuatilia wanaodai usharifu waswali jamaa, wanaona imani zao tayari ziko juu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, nakwambia mimi nina yaqini bana. Fahimu ya ikhwan? Na hao mawalii huo wanamdharau Mtume, wanakwambia sisi tunaongea moja kwa moja na Allah, hakuna mambo ya aje eti sijui Mtume. Sisi hatumfuati Mtume moja kwa moja, sheria zetu zinatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Inna kathiran minan nas yadhunnuna fi anfusihim au fi ghairihim annahu min awliya'illah, wengi katika watu wanadai, wanadhani kwamba wao ni mawalii wa Allah au wanawadhania wengine kuwa ni mawalii wa Allah. Wala yakununa min awliya'illah, uhalisia si katika mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Law balagha ar-rajulu fi zuhdi wal ibada wal ilmi ma balagha, lau mtu atafika levo kubwa katika zuhudi. Zuhudi sinajua nafahamu zuhudi ni mtu, kuna zuhudi ambayo haisifiwi. Zuhudi yani mtu kuipa nyongo dunia mpaka anachupa mipaka. Fahimu ya ikhwan? Avaa nguo chafu, ala vyakula vieleweki, na Allah kamfungulia. Haukatazi kuwa na zuhudi, lakini isichupe mipaka kama zuhudi ya masufi. Fahimu ya ikhwan? Mtu anatoka hapa anatembea, jua ni kali, alafu anatembea bila viatu ili aumie, ndo anadhani kwamba anapata thawabu. Yaani mwingine anafanya zuhudi ni kujitesa tesa, umeelewa? Yaani nguo moja mwaka mzima ndo zuhudi. Fahimu ya ikhwan? Usile vyakula vinavyoeleweka ni zuhudi? Hapana. Hata mazuri Allah amesema qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hivyo vizuri ni kwa ajili ya waliomwamini Allah katika maisha ya dunia. Tena na hapa naomba niongee jambo, umenielewa ikhwan? Kuna watu wanadhani ili uwe mcha Mungu wewe utakiwi kula vizuri, kulala pazuri, kuvaa vizuri. Na ndio maana utakuta watu hawawajali maustadhi, wakidhani maustadhi wao wanasubiri pepo, kwa hiyo dunia waiache. Sote tunatafuta pepo ndugu zangu, au vipi? Sote tunatafuta pepo. Shehe anatafuta pepo na wewe unatafuta nini? Pepo. Kwa hiyo hii dunia mazuri yake, asili yake imeandaliwa wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo zuhudi si kama inavyotafsiriwa na Sufia, lakini pia hata kama atafika levo ya juu, daraja ya kubu ya juu kabisa katika ilmu, hawezi kuwa walii wa Allah mpaka aamini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli wako mashekhe wakubwa, lakini wa bid'a hawezi kuwa mawalii wa Allah. Lakini shekhe fulani kasoma. Kuna shekhe mmoja katika mashekhe wa bid'a katika miji ya huko, yani anapokuwa anatafsiri, alikuwa anatafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi tuliyoitaja kwamba Allah anapokuwa ni wali wako, basi Allah anakuwa ni jicho lako nalolitumia. Kwa hiyo ina maana una uwezo wa kutazama vitu vya mbali. Wakatafsiri hadithi ili kutetea ule uganga wao. Kwa hiyo ndugu zangu, Haiwezekani walii wa Allah akawa na mkhalifu Mtume Muhammad.